Wana wa Mungu, habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Amadi Mbeyale, katibu wa Chadema mkoa huu wa Mbeya. Nahitaji kuzungumza machache na viongozi wenzangu wa ngazi ya wilaya na ngazi ya majimbo. Mosi, kumbuke kwamba tulishakwisha kufanya uchaguzi wa chama kwa ngazi yetu ya kitaifa mnamo tarehe 21 mwezi ambao tumeupita, na takriban leo ni mwezi mmoja tangu viongozi wetu wapya wamepatikana, ambapo kikao na mkutano mkuu ulimchagua Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wetu pamoja na Mheshimiwa Heche kama makamu mwenyekiti, akiwemo na viongozi wengine akiwemo katibu mkuu JJ Mnyika. Na kauli mbiu ya mkutano mkuu wetu sisi sote tunaijua ni Stronger Together, bila kusahau kwamba no reforms no elections. Na hivyo natoa mwito kwa viongozi wote wa ngazi za majimbo na wilaya kuitisha mikutano mikuu kwenye maeneo yao na kuwaelekeza wanachama wa ngazi za chini na wanachama wa kawaida namna ya kauli hizi zote mbili kuelekea uchaguzi mkuu ambao tunataraji kufanya mwezi Oktoba mwaka huu. Na hivyo ni wajibu wao kuita mikutano mkuu, lakini kufanya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulikwisha kupita, ambapo wote tunatambua maazimio ya chama na ambavyo na sisi tulielekeza huko chini. Sasa vile vile na hii kauli ya no reforms no elections ni namna gani tunakwenda huko mbele, ni wajibu kama viongozi kwenda kuitolea ufafanuzi kwa wanachama wetu. Na mosi, viongozi wa mkoa tuko tunaendelea na ziara, na nafikiri kila mmoja na ratiba yake. Tutakuja kuzungumza na ninyi ni namna gani tunakwenda na ni namna gani tunastahili kwenda, lakini sio tu kwenye mikutano ya ndani, tunapaswa pia kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuelekeza kauli mbiu hii kwa Watanzania walio wengi. Niwatakie majukumu mema na kila la heri, siku njema. Asante sana.